Mganga, nimekubali kumtoa mwanangu kafara.
Unachokiona katika hiki chungu, naomba ukichome. Huo ndio utakuwa utajiri wako. Una uhakika hii ni damu yako?
Ndiyo mganga, ni damu yangu kabisa.
Hapana, sio damu yako.
Una maana gani mganga?
Mizimu imekataa, sio damu yako.
Inawezekana vipi mganga? Huyu ni mwanangu, nimemlea tangu akiwa mdogo. Sasa inawezekana vipi mganga? Huyu ni mwanangu wa kumzaa, nimemlea akiwa mdogo mpaka sasa.
Kweli baba hanitaki, mbona baba ananitaka? Kwani baba yangu
Unapeleka wapi?
Mwache.
Nimekwambia mwache mtoto.
Mwache mwanangu, nitamlea. Wewe si uko busy? Endelea kuwa busy. Sijashindwa kumlea. Na ole wako nije nikuone tena kuja kumgusa huyu mtoto. Utanijua upande wangu wa pili. Kuna nini?
Jaribu basi kuwa mwelewa. Mtu kashakwambia hataki, si mwache. Unalazimisha nini?
Kelele wewe. Malaya mkubwa wewe. Niache nipambanie damu yangu, kwa sababu wewe hujawahi kutamani kuwa mama. Ndio maana kazi yako ni kununua vidonge na kutoa mimba. Niache nipambanie damu yangu, na wala sitokaa kusikiliza ujinga wako. Sijui unanielewa. Endelea kutoa mimba, baadaye utakuja kujua nini thamani ya mtoto.
Hivi subiri kwanza. Yaani hayo maneno ndio unaniambia mimi? Bei!
Hutaki kuondoka na mtoto.
Mwache.
Nisikilize Regina, siko tayari kumwona mwanangu namlea wewe, kutokana na hizo tabia zako za kishenzi na kipuuzi unazomuonyesha. Yaani unadiriki kufanya ushenzi wako mbele ya mwanangu, anakuona, anajifunza nini kwako? Hivyo basi mwanangu nitamlea mwenyewe.
Unasema sijui kulea. Huyu mtoto umemlea mpaka amefikia hapa. Kapuya. Kaa mbali na mwanangu. Ungelijua ili toka mwanzo, usingemwacha huyu mtoto.
Naomba uache, nitamlea mwanangu mwenyewe. Sijui unanisikia? Kaa mbali na mwanangu.
Mwanangu. Wow. Ah. Tafuta sana mwanangu. Upo. Hivyo unajikuta nani wewe? Eh? Unatumia mtoto kama mradi, si ndio? Sasa basi, sitaki tena kusikia ngonjera zako. Ninachohitaji ni mwanangu. Nipe mwanangu. Wewe, nikikuona tena unadili na huyu mtoto, unamng'ang'ania huyu mtoto, nitakata hayo masikio yako.
Ulizani kuwa nitashindwa kumlea? Sasa hivi nimemlea, amekuwa, ndio unaona thamani yake, si ndio?
Sikiliza nikwambie Kacholi, kila siku nimekuwa nikiongea jambo moja, hutaki kunisikia. We mtoto wa aina gani wewe? Sasa natakiwa leo nikulalue, nikubangue bangue, ikiwezekana nikuue kabisa mpuzi wewe. Nani akusamee? Kwa nini? Eh? Kwa nini unakuwa hivi? Kwa nini unakuwa hivi? Kwa nini unaongea jambo moja kila siku? Eh?
Mponda, inatosha. Umekuwa ukimnyanyasa mwanangu kila siku, kama sio mwanao.
Kwa hiyo mimi namkanya mtoto, wewe unasema namnyanyasa. Unachoshindwa kutofautisha hapo ni nini? Hujui tofauti kati ya kukanya na kunyanyasa, si ndio? Sasa ngoja nikupige na wewe ili ujue hizo tofauti.
Mponda, sitoruhusu hili litokee. Kama unaona tunakukela, basi nitaondoka mimi na mwanangu. Tutakuacha na maisha yako ya uhuru. Nimechoka Mponda. Tuondoke mwanangu.
Hivi mwanamke ana akili timamu kweli? Mimi namkanya mtoto, yeye anasema namnyanyasa. Sasa ngoja, si wamenichokoza leo, nitawapiga, nitawapasua, watanijua Mponda ni nani, wapuzi hao.
Unakuwaje Mponda? Niache.
Sikia nikwambie, wewe unazungumzia habari za zilipendwa. Huo ni wakati uliopita, mimi nazungumzia sasa. Unazungumzia nilimtesa. Hiyo yote ilitokana na wewe, tabia zako. Huu ndio wakati ambao ninamhitaji mwanangu kuliko kitu kingine chochote. Sijui unanielewa wewe? Usiniambie hizo habari zako. Nipe mwanangu. Nipe mwanangu.
Wiki hii ndio umeamua kunizalilisha, si ndio? Na kuona tu unavyonipazia sauti mbele za watu, ukiwepo wageni unaongea ongea tu. Umenisahau, si ndio? Naongea na wewe, umenisahau. Yaani umenipiga mimi kibao.
Na sio kukupiga tu, nitakupiga na nitaendelea kukupiga, na ikiwezekana nitakuua. Linapofika swala la mtoto wangu, basi sihitaji kikaragosi yoyote aingie mbele yake. Na ni kwa nini ninapopambania damu yangu wewe unajiweka kimbelembele? Nasema hivi, niache nipambanie damu yangu, kwa sababu mimi ndo baba yake na mimi ndo ninayejua uchungu wa mwanangu. Na kama ukiendelea hivyo utaniona mimi mbaya.
Baba, nimechoka kuishi kwa mama, naomba niishi kwako, naomba unisaidie.
Mponda, leo nina jambo kubwa sana na ni jambo ambalo limetengeneza historia kubwa sana kwenye maisha yangu.
Ni jambo gani hilo? Unaweza ukanijuza?
Ni jambo zuri na ni jambo la kufurahisha. Vile vile nahisi na wewe ukilisikia utalifurahia sana. Mponda, nimekuficha kwa muda mrefu sana, lakini kwa siku ya leo sina budi kukwambia ukweli. Na ukweli wenyewe, mimi hapa Selini nilipo nina ujauzito, na huu ujauzito nilionao si wa mtu mwingine yoyote na wala si wa mume wangu, bali ni wa kwako wewe hapa.
Selini, unajua taarifa yako inanishangaza sana. Una uhakika na hiko unachokiongea?
Ningelikuwa sina uhakika na hiko ninachokiongea, sidhani kama muda huu ningelikuwa hapa na wewe. Ninachokiongea namaanisha Mponda. Mimi ni mama Kijacho.
Una uhakika hii ni damu yako?
Ndiyo mganga, ni damu yangu kabisa.
Hapana, sio damu yako.
Una maana gani mganga?
Mizimu imekataa. Sio damu yako.
Inawezekana vipi mganga? Huyu ni mwanangu, nimemlea tangu akiwa mdogo. Ama hakika hiyo taarifa imenipa furaha kubwa mno na imenifanya nijione mpya sasa. Selini, sikufichi, huyo mtoto akija kuzaliwa nitampenda Zaidi ya kumpenda.
Sidhani kama utampenda kunizidi mimi mama yake nitakapokuwa nampenda, kwa sababu huyu mtoto aliyeko tumboni kwangu amenipa thamani nionekane mwanamke katika wanawake, na huyu ananifanya niende kuitwa mama. Vile vile ninakushukuru sana wewe kwa sababu umenipa kitu ambacho mume wangu ameshindwa kunipa kwa miaka mingi sana. Hivyo basi wewe ni wa thamani kubwa sana kwangu. Nakupenda sana Mponda.
Niseme tu nakupenda zaidi, lakini pia wewe ni wa thamani kwangu.
Yaani wewe mwanaume utaniambia namtaka mwanangu, namtaka mwanangu. Sikiliza Kapuya, sina muda wa kupoteza hapa. Ninachotaka namtaka mwanangu. Sijui unanielewa?
Regina, una kichaa? Unatoa wapi ujasiri wa kuingia ndani kwa mtu kurupukurupu mpaka mtu unamvamia kiasi hiki? Hauoni kwamba hili ni kosa la jinai? Na vipi nikikuchukulia hatua? Utajinasua wewe? Una uhakika gani kama mwanao yupo?
Sikiliza nikwambie wewe, mwanangu hawezi kuzunguka kote akishindwa kuja hapa. Kwa hiyo mwanangu yuko hapa, najua mwanangu yuko hapa, nataka nitolee mwanangu.
Regina, nisikilize. Hizo bangi zako unazozivuta usiniletee hapa nyumbani. Hapa mwanao hayupo.
Bangi navuta. Tena sio kuvuta tu, nazitafuna. Weka puya. Namtaka mwanangu.
Hapa mwanao hayupo.
Wewe njoo. Ah, matokeo yapi sasa hivi? Na inakuwaje unanipita kana kwamba mimi ni kisiki? Ni heshima ya wapi hiyo?
Wewe unataka kujua mimi natoka wapi ili kusaidie nini? Na unataka uheshimiwe wewe kama nani? Una hadhi gani wewe ya kuheshimiwa? Sasa sikia nikwambie. Si unataka kujua nakotoka? Natoka huko kwa wanaume mashababi ambao wanaiweza kazi yao. Na sio wewe mwanaume uliyekalisha hapo makende. Hujui kazi yako, hujui kipi ufanye. Hivi katika wanaume nao unajiita mwanaume? Yaani nakaa ndani na mwanaume kama nakaa na mwanamke mwenzangu. Huna hadhi yoyote ya kuitwa mume. Mwaka wa pili sasa. Sisikii hamu ya kula udongo, hamu ya kula vindimu, vichenza. We mwanaume gani? We si mwanaume bongozozo wewe.
Mwanaume bwegenazi wewe, huna la mbele wala la nyuma.
Wewe, hayo maneno unayoyatamka na ninayoyasikia yanatoka kwenye kinywa chako. Tambua tatizo lolote likikutokea, wa kwanza kuhusika ni mimi. Kwa hivyo ako kamdomo kako hako kasikupe kiburi.
Babangu, sikia nikwambie, mimi hapa unavyoniona tayari ni mjamzito, namaanisha mama kijacho. Na kingine, usije ukakaa chini ukawaza na ukafikiria kuwa hii mimba ni ya kwako baba. Wewe hapo una shughuli baba. Mashababi hao nakotoka huko ndo wameweza kufanya hii shughuli. Kwa hiyo utachagua wewe ulee mimba au iache. Upo.
Wewe, mbona unaniletea mimi habari za mimba hapa? Yaani unaacha kubeba mabeseni ya ndizi na michicha uuze mtaani, unakuja kubeba mimba. Wewe umesikia mimi nataka habari za mimba humu ndani? Wewe ni maisha tunayoishi kila siku, mimi nahangaika humu kutafuta hela ya kula, tunakula muda wa kula saa 7, tunakula saa 10. Leo unakuja kuleta habari za mimba. Hivi una akili kweli wewe mwanamke? Mwanamke Kiswahili baada ya kufikiria masuala ya maendeleo, unafikiria masuala ya kubeba mimba. Mimba itakusaidia nini kwa wakati huu tuliokuwa nao mgumu? Alafu wewe kuna kitu unachokitafuta wewe kwangu mimi. Yaani mimi maisha nichanganye nao nichanganye.
Mume wangu, kumbuka hii ni damu yako. Sasa unaponihukumu peke yangu na wakati tulishirikiana wote kuweza kupata hii mimba, huo ni kama ni dhambi hiyo. Alafu vile vile ni baraka.
Hivi una akili kweli unachokisema kinatoka kichwani kwako? Unasema mimba ni baraka. Unaacha kutafuta hela huko mtaani ulete baraka humu ndani, unaleta mimba. Alikwambia mimba baraka nani? Walobarikiwa na mimba wakina nani? Walofanikiwa kwenye mimba nani? Kwenu toka. Sitaki nikuone tena katika maisha yangu.
Sasa mume wangu, mimi naenda wapi na hii?
Wewe bado upo? Ngoja nikakuchukulia panga. Mama, ni wewe tena? Una mpya gani iliyokuleta hapa? Na nini kilichokuleta yani? Mtu usiojua kufukuzwa ukafukuzika. Wewe unadhani ule muda ambao nimekaa hapa kwamba nitakuwa tayari akili yangu ishapoa nije kufikiria tena kusikiza mambo yako na sizoni zako zisizoeleweka za kuhusu mimba. Tambua msimamo wangu ndo ule ule. Kwa hiyo siwezi kubadilisha kile nilichokisema mara ya mwisho.
Sikiliza nikwambie mume wangu, leo nimekuja na taarifa muhimu sana. Nahisi utafurahi.
Kusikiliza ni wajibu wangu. Haya, okay. Niambie umekuja na nini leo? Umekuja na hela nini? Mimi nakujua wewe kwa kichwa chako kilivyokuwa kibovu, huwezi kuja na pointi yoyote nyingine tofauti na za siku zote yani nilizozoea mimi. Hebu ongea nikusikie.
Ile mimba niliyokuwa nayo nimeshajifungua na mtoto wako amefanana sana na wewe.
Hivi nikikwambia kichwa chako pumba unaelewa? Umejifungua na mtoto kafanana na mimi. Haya, huyo mtoto yuko wapi?
Naomba unisikilize mume wangu, mtoto bado ni mdogo sana na siwezi kutembea naye. Kwa hiyo nimekufuata ili uweze kwenda kumuona.
Hizo ngonjera hizo unazotaka kuzileta yani kwa nia ya kuniteka mimi au kujirudisha kwangu. Never ever sahau kuhusu mtoto kwangu, kuhusu mimba kwangu, sahau kila kitu kutoka kwangu. Nina maisha yangu, una maisha yako. Nimechagua maisha yangu, endelea na maisha yako. Sihitaji usumbufu.
Kwa hiyo umeamua kubaki na msimamo wako?
kuwa yule sio mwanao. Sawa, mi naondoka, hutoniona na kanyaga tena hapa.
Wewe nini wewe? Wamekufa watu, wameondoka watu na hatujawakumbuka. Nikukumbuke Mwalimu Nyerere, nikukumbuke Magufuli. Wewe nani kwenye taifa hili mpaka nikukumbuke? Wewe acha kujidanganya kimdomo mdomo eti nitakukumbuka. Kwa kipi? Kwa lipi? Hebu tembea bwana, achana na mimi.
Mr. Kapuya,
Yes.
huyu ni rafiki yangu anaitwa John.
Oh. Nashukuru kwa kufahamu. Na vipi kuhusu lile swala letu ambalo tuliliongea? Umefikia wapi?
Swala ulioniambia nimefikiria, nipo tayari.
Kweli nikuahidi kitu, kama utanifanikishia jambo hili, naahidi kukupa zawadi nzuri sana. Nitakupatia pesa ya kutosha, na amini maneno yangu.
Kweli?
Yes, niko serious.
Regina, kuna nini? Mbona unampiga mtoto?
Huyu mtoto leo angeniletea matatizo. Nimemtafuta kila mahali, kumbe kaenda kwa babake.
Sikia mamangu, sio sahihi kumpiga mtoto hapa nje. Ni bora ukamkanya kivingine, ila sio kumpiga.
Sasa angepotea huko, mimi ningempata wapi? Eh? Tena kwa tabia zake hizi alizozianza, nampeleka kwa bibi yake. Ataniletea matatizo huyu wewe.
Kuhusu hilo swala la kumpeleka kwa bibi yake, mimi naona ndo sahihi sana kuliko unachokifanya sasa hivi hapa. Cause atatupa nafasi ya siku enjoy penzi letu mamangu.
Ondoka huko. Nenda huko.
Usimpige mtoto, utamuumiza. Sawa Regina?
Sawa, nimekuelewa Bakachorongo.
Shoga yangu, yule ni nani yako? Mbona kama mpenzi wako vile?
Eh, yule mpenzi wangu.
Na pale mlikuwa mnaongea kuhusu nini? Maana naona amekuahidi vitu vingi sana.
Kama ulivyoona shoga yangu, ameniahidi vitu vingi sana kutokana na huu muonekano wangu anavyoona na alivyoniona kapagawa, na shida yake kubwa ni kupata mtoto. Hivyo basi amenitaka mimi nimzalie mtoto, lakini shoga yangu, na mimi nina shida ya kupata mtoto. Pesa naziona zile, ila sijui kama nitazipata.
Ni kweli shoga yangu, una shida ya kupata mtoto na umehangaika sana kupata mtoto, lakini imeshindikana. Sasa unaonaje hiyo namba ukanipa mimi hapa?
Unasemaje wewe? Tena ushike adabu yako.
Kilichonileta leo hapa na option nyingine.
Kuna mwanamke nimempa ujauzito. Je, tunaweza tukatumia ule ujauzito kwa ajili ya kurahisisha kafara yetu?
Hilo swala hebu ngoja nijaribu kuongea na mizimu. Kama ikikubali basi nitakupa jibu.
Mganga, mizimu tena? Eh? Wewe ulisema kitu lazima kiwe damu yangu. Sasa hiyo ule ujauzito mimi ni damu yangu 100% kabisa. Sasa tunaweza tukatumia tu hiyo ili tuweze kurahisisha hii kafara kwa huu wakati. Sababu mimi shida yangu mganga ni huu wakati. Sasa tunapoendelea kuchelewesha mambo, mimi naona nazidi kufeli mganga. Hebu nisaidie basi.
Ngoja tuongee na mizimu, kama ikikubali utafanya.
Mpaka ongee na mizimu tena.
Unashindana na mizimu? Subiri niweze kuongea naye. Unataka jambo liwe sawa, basi subiri niweze kuongea naye.
Unataka kufanyaje?
Sio lako jamani.
No. Hivi unahisi pesa ndo kitu muhimu kwangu? So hivyo. Ila kitu muhimu kwangu kwa wakati huu ni namba yako. Hiyo ndo nahisi nikiikosa siku yangu itakuwa mbaya sana.
Namba yangu? Okay, andika.
Okay, taja.
07 25 38 63.
Okay, ni save nani?
Save mapenzi.
Okay, poa mapenzi.
Hebu nisaidie simu yako mara moja.
Simu yangu ya nini na wewe? Suna anaitumia.
Na hebu kwa basi muelewa. Nisaidie simu yako mara moja.
Kilichopo humu kwangu na kilichopo kwako kuna tofauti gani?
Na hebu nipe. Simu yako unairingia kama vile dhahabu vile. Hivi lile game la puto liko wapi?
Kwa hiyo kuniomba kote simu unatafuta game? Kwani kwenye simu yako hamna game? Joan, hem jaribu kuwa serious basi.
Basi chukua simu yako. Nishagairisha. Kwanza muda wenyewe naona umeenda. Mimi nahitaji kwenda hapo sokoni.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakuona unavyojizungusha zungusha. Fanya uende, uwahi kurudi basi.
Sawa.
Regina, mama Kacholi wangu, lengo la kuja hapa ni kufanya mazungumzo mimi na wewe. Vipi? Kacholi yuko wapi?
Hivi wewe nimeshakwambiaje kuhusu kuja hapa kwangu? Au kupajua hapa kwangu ndo tatizo? Hmm? Uje muda unaotaka wewe, si ndio? Sikiliza nikwambie, hapa kwa sasa mimi ninaishi na mtu. Sio kuja kila wakati, muda unaotaka wewe. Sijui unanielewa?
Makacholi, nimekuja kwa amani hapa ili tuzungumze. Zile tofauti zetu nilikuwa naomba tuziweke pembeni, maana mimi na wewe tumeshakuwa wazazi sasa, haina haja tena kulumbana. Cha msingi ni kutafuta solution, na jambo lililonileta mimi leo ni kuja kumchukua Kacholi, maana umemlea kwa kipindi kirefu sana. Hivyo kwa kipindi hiki ni vyema basi angebaki na mimi, na si kwa ubaya. Muda wote ukihitaji kumwona unaruhusiwa kuja nyumbani wakati wote, wewe ndo mama yake, kwa sitoweza kukuzuia. Vipi, Kacholi yuko wapi?
Unakumbuka shuka kumekucha?
Una maana gani kusema hivyo?
Mwanao kipenzi nimempeleka huko mkoani kwa mama yangu.
Regina, hivi unachokiongea kiko sawa sawa? Nimesikia sawa sawa? Regina, nahitaji mwanangu na si vinginevyo. Nadhani unanielewa. Nataka mwanangu.
Mama, unawezaje kumkunja mke wangu ndani ya nyumba yangu? Hayo mambo yako umepata wapi?
Msikilize, mimi ninachohangaikia ni mwanangu, napambania damu yangu, sio unanielewa? Sio kama wewe unayetaka starehe.
Niachie! Niachie!
Oh, sikiliza, nitakuumiza mdogo wako, nitakuumiza wewe. Mwambie huyo jamaa wako. Sikia, ninachohitaji hapa ni mtoto wangu tu na hakuna kingine. La sivyo nisipompata mwanangu mtanitambua nyinyi nyote.
Kapuya, naomba uondoke nyumbani kwangu. Toka, nitakuitia kelele za mwizi. Naomba uondoke. Ondoka Kapuya.
Nisikilize wewe, sijaja hapa kuonyesha mapenzi, sijaja hapa kushangaa chumba chenu kilichochoka. Nimekuja hapa kufuata mwanangu.
Blaza, sikia.
Siongei na wewe, naongea na wewe hapa. Sikujui hunijui, naomba uniache, naondoka. Nahitaji mwanangu, nitarudi tena.
Toka bana!
Ondoka, mtoto ndo nakumbuka sasa hivi.
Hello Mr. Kapuya.
Yes, hello.
Habari?
Salama. Samahani, naongea na nani?
Mimi nadhani hutanifahamu hapa kwenye simu. Kwa ningependa kwamba utakuwa na muda tuweze kuonana.
Nashindwa kuelewa nikupe jibu gani. Nawezaje kuonana na mtu ambaye simfahamu bado? Ni vyema ukanidadavulia kidogo.
Mr. Kapuya bwana, hebu sikia. Mimi nakufahamu wewe na wewe na imani kwamba unanifahamu, lakini utanifahamu zaidi ukishaniona. Kwa nilitaka tuonane, alafu usiwe hata na hofu, kwa sababu mazungumzo tunaenda kuongea ni mazungumzo ya amani sana, na na imani kwamba utayapenda.
Okay. Kwa umenihakikishia hilo basi. Nafikiri tunaweza tukaonana.
Muda gani?
Nitakujuza.
Okay, poa. Usisahau basi kunitafuta.
Usijali.
Okay, bye.
Regina, nimekuita hapa leo ili tuweze kuzungumza. Ni mazungumzo muhimu sana.
Mazungumzo gani haya?
Unajua Regina, mimi nimekuwa mwenye kujitoa sana kwako, lakini wewe mwenzangu umekuwa sio mwenye kufanya hivyo. Ukinihitaji nifanye mambo yako ya muhimu, nimekuwa mwenye kufanya kila wakati, lakini wewe nikikwambia swala la mtoto hutaki kunielewa kabisa. Hivi kwa nini Regina unakuwa hivyo? Nimekwambia nina shida na mwanangu, nahitaji kuwa naye. Tafadhali namuomba mwanangu. Hivi unajua kuwa na feli kiasi gani kitendo cha mimi kuwa mbali na mwanangu? Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu, jaribu kuwa mwelewa basi. Ndio maana naongea kiupole na kistaarabu ili tuweze kuelewana mamangu. Tumekuwa wenye kurumbana kila wakati, naona hatupati matunda. Hebu jaribu kunielewa kwa hii lugha laini ambayo naitumia hapa kuzungumza.
Sikiliza nikwambie kitu Mponda. Unajua ni kwa sababu gani sikupi mtoto? Kwa sababu wewe unaishi kibachera, huna mke, yaani uko kiselasela tu. Alafu ukiangalia yule mtoto ni wa kike. Nawezaje kuruhusu mtoto wa kike aishi na babake hali ya kuwa hana mke? Hata serikali hairuhusu.
Usichonielewa wewe ni swala la kutotaka kunipa mwanangu nikae naye. Naomba nikae na mwanangu.
Mponda, hivi tunavyoongea sasa, mtoto yuko kwa bibi yake, nimemsafirisha, yuko kwa mama yangu mkoani.
Unasemaje wewe? Unawezaje kufanya hilo swala hali ya kuwa mimi hujanishirikisha? Unajichukulia maamuzi tu. Umempeleka kwa bibi yake? Ina maana mimi sina mamlaka ya kuwa naye? Wewe sikiliza, sitaki kusikia hizo ngonjera zako. Namtaka mwanangu.
Jaribu kuwa mwelewa Mponda. Unamtaka mwanao hali ya kuwa hayupo? Basi nipe nauli nimfate.
Wewe usiniambie hivyo. Nakupa siku 2 tu, mwanangu awe hapa. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Malaya. Kila siku unapigizana kelele na mimi. Au umepata nini hapo na huyu malaya wako?
Grace, hebu jaribu kutumia akili hata kidogo. Tuko sehemu za watu, afu unaanza malumbano ya nini? Hapa kila mmoja amekuja kwa mpango wake. Hivyo basi, naomba kila mmoja aendelee na apartment yake.
Oh, kwa mimi nakuuliza unanijibu jeuri, si ndio? Nahitaji majibu ya kujitosheleza. Huyu ni nani na umefuata nini hapa?
Mke wangu, kuna haja gani ya kupigizana makelele hali ya kuwa watu wametulia kibao hapa? Kwa nini usiwe mstaarabu na kuwaheshimu watu waliopo hapa? Tutaonekanaje kama tutaanza kupigana makelele hapa?
Unajua heshima wewe mwanaume? Sasa ngoja nikuonyeshe heshima unayoitaka.
Upendo wangu umekuwa kugawanya na sio kuzidisha. Angalau ingekuwa hesabu za kujumlisha, wenda ningekokotoa, ila haya mafumbo kiukweli yananizidia. Maswali kwako mama, baba yangu ni upi? Unasema kanikata, mbona nanitaka? Umesema nipendi, mbona nanifata? Wapo watatu ndio nawafahamu, ila sielewi wala sifahamu kwa nini imekuwa hivi na kwa nini imekuwa vile. Mdomo koma na ufumba, maana mi bado mtoto, ila ngoja nikuwe nitayajua ya mapito. Mama nipende usinikatae, baba nipende usinikatae, mama nilinde usiniache, baba nibebe usiniangushe. Sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina hatia.